Lakini mjue ya kwamba hii sio shida ilianza jana, hiyo shida ilianza juzi. Hii ni shida ambayo imekuwa nchi yetu for a long time. Tumekuwa na sijui Chingororo, tumekuwa na watu wanaitwa sijui Mungiki, wengine wanajiita Angola Msumbiji, wengine wanajiita 42 Brothers, wengine wanajiita Panga Boys, wengine wanajiita MRC, wengine wanajiita Gaza, wengine wanajiita Confirm, wengine wanajiita sijui WTZ. Hii gangs yote imekuwa na ilikuwa imeterrorize watu haswa kwa ile serikali iliyopita. Lakini sasa nilikuwa naona ule alikuwa waziri hapo awali anaitwa sijui nani, ati anataka kusimama urais, huyu Matiang'i. Nilikuwa naona ati anaongea anasema akikuja kiti atamaliza mambo ya goons. Yeye akiwa waziri wa usalama, wakati rais alipigwa hapo Kieni, si yeye alikuwa waziri wa usalama? Goons wakipiga rais siku hiyo. Wakati nilikuja hapa na waheshimiwa Susan Kihika na viongozi wengine kuja kufanya campaign hapa kwa London, kwa Nakuru, goons ilitupiga na kisaidiana na polisi mpaka wakatupiga tear gas. Huyo Matiang'i hakuwa waziri wa usalama? Wakati watu miili yao ilikuwa ina float kwa River Yala na Tana River, yeye hakuwa waziri wa usalama? I want to tell Mr. Matiang'i, he needs to keep his mouth shut because he has no structure. He has actually no legitimacy to speak on matters of security. His tenure in office is stinking. And he should know that I know better because I know the records in government, that when they were in government, they did terrible things that cannot even be said. He was slaughtering people and throwing their bodies in Aberdares and other places. It is this administration that came to office and stopped any acts of extrajudicial killings ambayo ilikuwa inafanyika under the watch of Mr. Matiang'i and those who were in office in that time. So he should be the last man to speak. He cannot, I can speak the whole day about the deeds of evil that took place in his time. When Matiang'i was in office, people were dying in Kerio Valley here every day, and he did nothing about it. People were dying daily. He has the worst record in terms of security in this nation. We are now working very hard to resolve issues that have been in place for many years. He should be the last person to speak. In fact, he should not come close to any office of presidency in this country. I mean, honestly, his record was disastrous. He was just posturing and running around. Some of us are working in silence, but the results are there. You can see. You can see guns being collected. You can see that there are no people floating in River Yala or River Tana. You can see even where we have challenges, where police use a lot of force, you can see we have accountability. We are arresting people and charging them for where they make mistakes. Like the police officer who was in Garissa. We are looking for him. Wherever he is, we will arrest and we'll make sure that we take him to court. But he cannot give us a lecture today at, oh, ati itaisha. Itaisha aje na wewe ndio ulikuwa una preside over goons na gangs?